Ikiwa leo ni Septemba 13, karibu nikupitishe katika magazeti asubuhi hii ya leo, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Uhuru Vijijini limeandika wenye ulemavu wahimizwa kuwania nafasi za uongozi. Dr. Jafo, acheni kudharau bidhaa za Tanzania. Wanafunzi 41 waliopata ujauzito warejea shuleni. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru Vijijini limeandika hivi: historia imeandikwa, Muhimbili kuanza kupandikiza mimba, wanaume watajwa kuongoza tatizo la uzazi. Dr. Mpango asema ni dhamira ya serikali kuboresha afya za wananchi. Ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Miradi ya uwekezaji yaongezeka nchini. TPA yashinda tuzo ya bandari bora Afrika Mashariki. Madini yagundulika Zanzibar. Rais Mwinyi atoa maagizo. Ukurasa ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru Vijijini. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi ataka ripoti ya jiolojia utafiti madini ifanyiwe kazi, azitaka taasisi zilizoguswa kushirikiana na wizara. Wanaokata matofali Micheweni kupatiwa kazi mbadala. Bima ya afya itapunguza gharama za matibabu ya moyo. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Dr. Biteko akoshwa safari treni SGR. Serikali yapata trilioni 1.87 sekta ya uziduaji. Ukurasa wa pili, habari kwa undani zaidi. Watanzania wayaishi maono ya Rais Samia kufanikisha kilimo chenye tija. Ukurasa wa 16, habari kwa undani zaidi. MNYIKA atakiwa polisi OYSTERBAY, miradi ya dola bilioni 8.658 yasajiliwa ndani ya mwaka. TPA yatwaa tuzo bandari bora Afrika Mashariki. Rais kusaidia mitatuzi migongano baina ya binadamu wanyamapori. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Muhimbili yaanza kupandikiza mimba, wanawake 10 wajitokeza, Janabi aeleza ukubwa wa tatizo, watoto 84 wawekewa vifaa vya kusikia. Utafiti wa baini madini Unguja Pemba. Serikali yavuna trilioni 1.9 sekta ya uziduaji. Miradi ya trilioni 23 yasajiliwa mwaka mmoja. Habari kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Gazeti la Wamachinga limesema serikali ya sajili miradi ya dola bilioni 8.63. Waziri mkuu asema kazi kubwa iliyofanyika ndani ya mwaka mmoja na Wizara ya Mipango na Uwekezaji kwa kusajili miradi 9678. Dr. Jafo, wizi wa kuchezea vipimo kosa kisheria. Chalamila aonya vituo upandikizaji mimba, amgusa kiboko ya wachawi. TPA yashinda tuzo ya bandari bora Afrika Mashariki. Tanzania kinara hifadhi za wanyamapori. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Wamachinga. TANAPA yatenga bilioni 3.5 kuimarisha miundombinu Ibanda Kyerwa, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi limesema uvamizi mauaji kituo cha polisi, Beach Boy na siri usafirishaji unga baharini, usugu wa ARV janga linalozua hofu ya matibabu. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. CCM ACT Wazalendo jino kwa jino Pemba watupiana zigo la lawama. Kilimo kilivyozaa majina ya maneno maarufu nchini. Habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini nikikuangazia katika anga za kimichezo, nikikamata gazeti la Mwanaspoti lenye limeandika kazi ipo, Pacome Dube wamtisha kocha, mke asimulia dakika za mwisho za Gidabuda, jeuri ya Simba Libya ipo hapa. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti hili ndilo ambalo linafikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.